Na shirika la The Standard Group limeendelea kutanua mbawa zake katika kushirikiana na shule za msingi na sekondari ili kuendelea na mradi wake wa Newspaper in Education, yani NIE. Katika juhudi za kuboresha elimu nchini sasa hivi, tuungane na mwanahabari mwenzangu Alois Michael ambaye yuko katika kaunti ya Machakos akiendelea kufuatilia mradi huo. Alois, habari ya Machakos?
Machakos kuko salama na kama ulivyosema, shirika la The Standard linaendelea kutanua mbawa zake katika juhudi za kuboresha elimu nchini, na leo hii tumezuru shule hili la Brighton International kuzindika kamili kuhakikisha kwamba tunatia muhuri ili ushirikiano baina ya shirika la The Standard na shule hii ya msingi. Wito kutolewa pia shule zingine pia kujitokeza pakubwa kukumbatia mradi huu. Lakini kwa mengi zaidi nitaungana na mkuu wa kitengo katika mradi huu wa NIE Gisiri atupashe mengi. Gisiri, hujambo?
Sijambo.
Huu mradi unatarajia kuwafaidi wanafunzi namna gani?
Labda kwanza tunataka kushukuru shirika la Standard kwa sababu limekuwa na nafasi nzuri sana. Limechukua nafasi nzuri kuhakikisha kwamba linashirikiana na shule tofauti tofauti kuhakikisha kwamba wanafunzi, walimu wanaweza pata nafasi ya kusoma si tu vitabu shuleni, lakini pia wanaweza soma kupitia gazeti, ambapo tunaangazia sana sana swala la NIE. NIE ikiwa ni ukurasa tu katika gazeti la kila siku ya Jumanne, ambapo sisi huangazia pakubwa kwa kuangalia kwamba tuna maswali kwa wanafunzi, tunahakikisha kwamba wanafunzi wanapata nafasi ya kusoma gazeti, lakini mle kwenye lile gazeti kuna maswali ambayo yatawafaa hasa katika maswala ya mtihani. Itakumbuka kwamba sasa hivi tuna mtaala mpya ambao tunauita CBC. CBC sasa hivi hatuangazii pakubwa tu mwanafunzi kupita mtihani, tunaangazia maswala mengine kama talanta kwa wanafunzi, na ndio maana kwenye gazeti la The Standard utapata kuna zile kurasa za nyuma ziko na maswala ya spoti, na pia utaangalia maswala ya kisiasa yako mle ndani, maswala ya sayansi yako mle ndani. Kwa hivyo mwanafunzi akiwa tu kule shuleni anaweza elewa maswala hayo kwa urahisi, kwa sababu sasa atakuwa anajaribu pakubwa kabisa kusoma gazeti, atakuwa anaangalia talanta yake ni ipi. Kwa hivyo kupitia lile gazeti ataweza kujua vizuri sana talanta yake ni ipi, kwa sababu maana lile gazeti lina mambo mengi sana mle ndani, si maswala tu ya mtihani. Pia itakumbuka kwamba shule yoyote inaweza jisajili na kuletewa gazeti hili kwa shule. Kwa mfano, kwa shule kama hii ambapo wameweza kuungana na shirika la The Standard, shule hii imelipia mwaka mmoja ambapo shule inafaa kulipa shilingi 44,700. Mwalimu akilipa pesa hiyo, basi shirika la Standard tutahakikisha kwamba tutakuwa tunakuletea gazeti hilo kila siku ya Jumanne ili wanafunzi waweze kunufaika. Na wewe hata kama mtangazaji kama wewe unaweza ukasema ya kwamba kuna ile shule ambayo nilikuwa nasomea, ningependa pia nao nirudishe ile ambayo tunasema giving back to the community. Niseme ya kwamba naweza nikarudi pale nihakikisha kwamba wanafunzi hao wanaweza kunufaika na gazeti hili, kwani gazeti hili lina mengi kabisa ambayo inaweza kuwasaidia wanafunzi.
Na mwenzangu huyo ni Gisiri kutoka kitengo hiki cha NIE ambaye kamwe ametema Kiswahili kwa kuhakikisha kwamba hata ule mzazi nyumbani anaelewa. Lakini ni vizuri tupate kauli ya walimu ambao wanatangamana na wanafunzi hawa, kwani kila siku wao ndio wanatia jitihada kuhakikisha kwamba wanaanua makali wanafunzi hawa ili kupata uelewa mbalimbali wa masuala mbalimbali. Mwalimu, hujambo?
Sijambo.
Labda ungeanza kwa jina lako ni nani na unatarajia mradi kuwafaidi wanafunzi kwa namna gani?
Kwa majina anafahamika kama Mwalimu Vivian, mpenzi wa somo la Kiswahili. Nashukuru sana kwa kuleta makala haya katika shuleni mwetu, shule ya kimataifa ya Brighton. Mimi kama mwalimu wa Kiswahili, makala haya yatatusaidia sana kwa sababu kulingana na CBC tunataka kusoma, tunataka kutalii misamiati mbalimbali, maneno mapya. Kwa hivyo kutuletea makala haya ya usomaji itasaidia wanafunzi sana. Hasa katika shule yetu tuna vilabu vingi, hasa vilabu vya uandishi. Kwa hivyo itasaidia wanafunzi kwa mapana na marefu. Kwa hivyo tunashukuru sana.
Asante. Pia tunaweza pata kauli ya mwalimu mwenzake. Mwalimu, hujambo?
Sijambo.
Labda ungeanza kwa jina lako.
My name is David Okoth Okeyo, fondly referred to as Mr. Okeyo within Brighton International School. Today we are very happy for we've hosted the Standard Media. More so, we are happy because in partnership with this newspaper, our children will get to learn more. It really exposes the children to a lot of issues, not only what happens basically in school, but they shall also have to read politics, issues to do with talents, and many more. And for sure, we are really happy for this. Yes, the children look excited.
And we believe that with your partnership, we shall get to learn better. Yes.
Na kutoka studioni umesikia kwamba kwa walimu na pia walimu pakubwa wanasema kwamba mradi huu utawasaidia wanafunzi hawa kung'amua masuala mbalimbali ikiwemo ni kuanzia uandishi, uchoraji, yani kiujumla ni kumnoa mwanafunzi. Sasa tunaweza pata picha ambao mradi huu tarajiwa umezinduliwa rasmi.
Naam, asante mwenzangu Alois Michael akiwa kule kwenye kaunti ya Machakos akiendelea kufuatilia mradi ambao unahusisha kushirikiana baina ya shirika la The Standard na shule za sekondari na msingi kupitia gazeti la The Standard katika kuboresha tu ule ufahamu wa wanafunzi katika masomo mbalimbali kwenye